Huu mradi wa maji wa Mwalo na Kayenze ambao umewekewa jiwe la msingi na Mwenge wa Uhuru leo hii tarehe 1 mwezi wa 10 2024 ni kati ya miradi 7 ambayo itatembelewa, itawekwa mawe ya msingi na mingine kuweza kuzinduliwa na Mwenge wa Uhuru katika mwaka huu. Na miradi hii 7 kama tulivyoanza jana katika wilaya ya Chato ambapo tulikuwa tuna mradi wa maji wa Nyambogo Ilemela Kanyama wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ambao ulitembelewa na Mwenge wa Uhuru na hatimaye Mwenge kuridhia. Lakini pia tulikuwa tuna mradi wa maji wa Minkoto wenye thamani ya shilingi milioni 360 ambapo Mwenge wa Uhuru ulitembelea na hatimaye kuweka jiwe la msingi. Lakini leo tumekuwa na mradi wa maji kule Kanembwa ambako ulizinduliwa mwaka jana, lakini mwaka huu Mwenge wa Uhuru umetembelea na kuridhika. Na hatimaye tumefika hapa Mwalo ambako Mwenge wa Uhuru umeweka jiwe la msingi kwenye mradi wa Mwalo na Kayenze wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3. Lakini kesho tutakuwa Mbogwe kwenye mradi wa maji wa ushirika Mlale ambao una thamani ya shilingi bilioni 2.05 ambako utawekewa jiwe la msingi. Na kesho kutwa tutakuwa kwenye mradi wa maji wa Bururu Ifugani Busola kule wilaya ya Nyang'hwale ambako na wenyewe Mwenge utatembelea na kuangalia uendelevu wa mradi. Na hatimaye kwa RUWASA siku ya Jumamosi tutakuwa kule wilaya ya Geita katika mradi wa maji wa Katoma ambako Mwenge wa Uhuru tunatarajia kwamba uweke jiwe la msingi. Miradi hii 7 yote ina thamani ya shilingi bilioni 10.86 na miradi yote tayari imekwisha anza kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sisi kama RUWASA wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba miradi yote hii inakamilika ipasavyo na inaendelea kutoa huduma. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wananchi ambao kimsingi ndio walinzi wakuu namba moja wa miradi ya maji, tuendelee kushirikiana kutunza vyanzo vya maji na kuilinda miradi hii ili iweze kuwa endelevu. Ukiangalia katika kipindi cha miaka hii mitatu, serikali ya Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kutoa fedha nyingi sana katika sekta ya maji. Kwa mfano sisi RUWASA mkoa wa Geita mwaka 2021 tulikuwa na upatikanaji wa maji asilimia 43, lakini hivi sasa tayari tumefikisha asilimia 68 hii mwaka 2024. Na matarajio yetu kwa miradi ambayo inaendelea kutekelezwa mpaka kufikia mwezi Oktoba mwaka 2025 tutakuwa tumefikia asilimia 86 na hivyo kuvuka lengo la ilani ya chama tawala ambayo inataka kufikisha asilimia 85 ya huduma ya maji vijijini kwa wananchi wote.